Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Hali ya wasiwasi yaendelea kutanda hapa Marekani, huku watu wapatao 150 wakiwa hawajulikani waliko na wane kufariki baada ya jengo kuporomoka. Afisa wa polisi mzungu aliyepatikana na hatia ya kumuua Mmarekani mweusi George Floyd kujua hatima yake hii leo. Uingereza yapiga marufuku wasafiri kutoka Uganda katika juhudi za kukabiliana na maambukizi ya korona. Ni Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka wa 2021. Karibu kwa matangazo ya Duniani Leo, ambapo pia tutaungana na waandishi wetu kwa ripoti mbalimbali kutoka kote duniani. Mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Idadi ya watu waliopoteza maisha yao kutokana na kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika kaunti ya Miami-Dade, jimbo la Florida hapa Marekani, imeongezeka na kufikia hadi angalau 4. Hadi tukitayarisha ripoti hii, zaidi ya watu 150 walikuwa hawajulikani waliko, huku waokoaji wakiendelea kuwatafuta manusura kwenye vifusi. Rais wa Marekani Joe Biden aliridhia tangazo la hali ya dharura katika jimbo la Florida na kuamuru kwamba msaada utolewe na serikali kuu ili kusaidia juhudi za uokozi za maafisa wa jimbo na kaunti hiyo. Hatua hiyo ya rais inalipa idhini shirika la kitaifa la majanga FEMA kuratibu na kuongoza juhudi zote za uokozi, White House imesema hii leo Ijumaa. Kilichosababisha kuporomoka kwa jengo hilo bado hakijajulikana, ambapo limekuwepo kwa miaka 40 na ingawa maafisa walisema ilikuwa au lilikuwa linafanyiwa ukarabati kwenye paa lake.
Unfortunately, this has been a tragic night. We do have 120 people now accounted for, which is very, very good news.
Kwa bahati mbaya, huu umekuwa usiku wa huzuni. Tuna watu 120 ambao wanajulikana waliko, ambayo ni habari njema sana.
But our unaccounted for number has gone up to 159.
Idadi ya wasiojulikana imeongezeka hadi 159.
In addition,
Kwa kuongezea, tunaweza kuripoti kwa masikitiko kwamba idadi ya vifo sasa ni 4.
we can tragically report the death count is now 4.
Ninataka kuwa na uwazi juu ya idadi.
I want to be very clear about the numbers.
Ni hali inayoweza kubadilika. Tutaendelea kuwajulisheni kadri tunavyopata habari, lakini tumethibitisha vifo 4.
They're very fluid. We will continue to update you as we have them. But
Tusalie hapa Marekani. Afisa wa polisi wa zamani wa jimbo la Minneapolis Derek Chauvin alitarajiwa kuhukumiwa hii leo kwa kumuua mwanaume Marekani mweusi George Floyd mnamo mwezi Mei mwaka jana, baada ya kesi iliyotajwa na wachambuzi kama ambayo huenda ikabadilisha taswira ya historia ya polisi hapa Marekani. Mwezi Aprili mwaka huu, jaji wa mahakama ya kaunti ya Hennepin Peter Cahill alimkuta Chauvin mwenye umri wa miaka 45 na hatia ya mauaji ya kiwango cha pili, mauaji ya kiwango cha tatu na pia kuua bila kukusudia. Waendesha mashtaka walikuwa wamemuomba amfunge kifungo cha miaka 30 gerezani. Jaji Cahill aliamua mapema mwezi huu kwamba waendesha mashtaka walikuwa wamewasilisha sababu za kutosha za kumpa Chauvin adhabu kali, lakini wakili wa Chauvin alisema mteja wake hakutendewa haki na kwamba wangekata rufaa. Rais wa Marekani Joe Biden anaendelea kuwasukuma wa Marekani kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona. Akiwa mjini Raleigh, North Carolina hapo jana, Biden aliwasihi watu kwenda kupatiwa chanjo kama sehemu ya kampeni ya nchi nzima kabla ya sikukuu ya uhuru ya tarehe 4 mwezi Julai. Hadija Riami anayo ripoti kamili.
Mwezi uliopita Biden aliweka lengo la kuwapatia chanjo 70% ya Wamarekani watu wazima ifikapo siku ya sikukuu ya Uhuru. Huku Julai 4 ikiwa inakaribia haraka, White House inakiri kwamba lengo la Biden limekuwa pungufu kidogo, lakini si kwa idadi kubwa. Mpaka Jumatano, 65.6% ya Wamarekani walio na umri wa miaka 18 na kwenda juu walikuwa wamepatiwa walau dozi moja ya chanjo, kwa mujibu wa kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa. Idadi inatarajiwa kuwa zaidi ya 67% ifikapo Julai 4. Wakati huo huo, White House na Rais Biden hawapunguzi nguvu katika juhudi zao za chanjo.
Here's the deal. For all the progress we made as a country, hospitalizations and deaths are down drastically in places where people are getting vaccinated.
Lakini haya hapa makubaliano. Kwa maendeleo yote haya yaliyopatikana katika nchi, Watu wanaolazwa hospitali na vifo vinatokea vimeshuka kwa kiwango kikubwa katika sehemu ambako watu wanapatiwa chanjo.
The data couldn't be clearer. If you're vaccinated, you're safe. You are still at risk of getting seriously ill or dying if you, in fact, have not been vaccinated.
Data zinaonyesha wazi wazi kama ukipatiwa chanjo uko salama, bado uko katika hatari ya kuwa mgonjwa mahututi au kufa kama hujapatiwa chanjo.
That's just a fact. And this new dangerous variant continues to emerge. It's now the most common variant in America and here.
Huo ndio ukweli.
And unvaccinated people are incredibly vulnerable.
Biden ameonya kuhusu kirusi kipya cha Delta ambacho kimegunduliwa kwa mara ya kwanza nchini India na kimeingia nchini Marekani, akisema kinaambukiza kwa urahisi zaidi, ni hatari sana na hasa kwa vijana wadogo. Lakini amesihi kwa njia bora ya kujilinda dhidi ya virusi na virusi vipya ni kupatiwa chanjo kamili. Kama umechanjwa inafanya kazi, ni bure, ni salama, ni rahisi.
More easily transmittable, this Delta variant, potentially deadly, and especially dangerous for young people.
Vinaambukiza kwa urahisi zaidi hivi virusi vya Delta vinasababisha vifo na hasa hatari kubwa ipo kwa vijana.
He said it's the greatest threat to our fight to beat COVID-19.
Ni tishio kubwa kwa mapambano yetu dhidi ya COVID-19.
The good news is we have a solution.
Habari nzuri ni kuwa tuna suluhisho.
The science is clear.
Sayansi iko wazi.
The best way to protect yourself against the virus and its variants is to be fully vaccinated.
Njia bora ya kutulinda dhidi ya virusi ni kupata chanjo. Kama ikifanya kazi, ni bure, ni salama, ni salama, ni rahisi, ni mwafaka.
It works. It's free. It's safe. It's easy. It's convenient.
Biden pia amewasukuma Wamarekani kutuma ujumbe kwa dunia kuhusu viwango vya chanjo.
And the rest of the world is looking at us.
Dunia inatuangalia.
The rest of the world is wondering whether or not can we really lead the world again.
Dunia ina wasiwasi iwapo kama tunaweza kuiongoza dunia tena au la. Miaka 4 iliyopita ilikuwa mibaya kwa uongozi wetu kwenye dunia.
The last 4 years have been devastating to our leadership around the world. I'm not making it, but it's true.
Situngi, ni kweli. Tunaongoza vyema zaidi, unaongoza kwa mfano.
But here's the way we lead. Like you always lead. Those who lead better than I and others.
Marekani sasa inashuhudia kiwango cha juu cha usafiri wa anga tangu janga lilipoanza, na shule, biashara na migahawa imeanza kufunguliwa tena. Kusherehekea kuanza tena kwa maisha kabla ya janga kuingia, Biden anatazamia siku ya sikukuu ya Julai 4 kama ndio uhuru katika kipindi cha majira ya joto. Kwa Wamarekani wengi, lengo la kufunguliwa tena kwa shughuli lilikuwa mwezi uliopita katika sikukuu ya Memorial Day, baada ya kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa kulegeza masharti ya kuvaa barakoa kwa wale ambao wamepatiwa chanjo kamili, na kwenye majimbo nako masharti mengine pia yalilegezwa. Hivi sasa maafisa wanasema Julai 4 itakuwa kama ndiyo siku rasmi ya kuanza awamu mpya ya jibu kwa janga hapa Marekani. Serikali kuu inatazamia kufungua ukurasa mpya kuhusu mzozo wa ndani wa afya ya umma na kulenga kwenye kufufua uchumi na shughuli za kijamii ndani na kutoa msaada wa chanjo kote ulimwenguni. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran Hadija Riami. Tukitoka hapa Marekani twende barani Afrika. Uingereza imeongeza Uganda kwenye orodha ya mataifa ambayo wasafiri wake hawataruhusiwa kuingia nchini humo kuanzia tarehe 30 mwezi huu. Haya yanajiri wakati ambapo maambukizi ya aina mpya ya virusi vya COVID-19 yameongezeka kwa kasi katika taifa hilo. Hadi sasa Uganda imekuwa kwenye orodha ya nchi ambako raia wa Uingereza walikuwa wanatahadharishwa kutotembelea, lakini sasa ni wakazi tu na raia wanaorejea watakaoruhusiwa kuingia nchini Uingereza kuanzia Jumatano wiki ijayo. Uganda inapambana na wimbi jipya la janga la COVID-19 na idadi ya maambukizi na vifo imekuwa ikiongezeka kwa kasi tangu mwisho wa mwezi jana. Rais Yoweri Museveni alitangaza leo Ijumaa kuwa ni siku ya mapumziko ili kufanya maombi ya kitaifa na kuomboleza na familia ambazo zimewapoteza wapendwa wao kutokana na janga hilo. Wakati huo huo, Uganda imerejesha tena masharti ya usafiri kwa sababu ya virusi vya korona mpaka mwishoni mwa mwezi Julai, hatua ambayo itabana uwezo wa watu wengi kujikimu kimaisha. Wachuuzi wa mitaani wamelazimika kutumia baiskeli kutembea mwendo mrefu au hata kulala kwenye soko. Sunday Shomari anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Halima Athmani akiwa Kampala.
Huku maambukizi ya virusi vya korona yakiwa yamepanda na hospitali zikiwa zimeelemewa, Uganda imerejesha tena masharti ya kufunga shughuli mpaka Julai. Usafiri umepigwa marufuku, wafanyakazi muhimu wameruhusiwa kuingia mjini. Wakati lengo ni kuokoa maisha, kwa mara nyingine tena kujikimu kimaisha itakuwa ni mapambano kwa wafanyabiashara kama Saudha na Maga, mmoja wa wengi waliolazimika kulala sokoni. Anamwomba Rais wa Uganda Yoweri Museveni kulegeza masharti.
Ffe tutunda bivundu, amenvu gonna nga bw'obiraba bisaanikire.
Tunauza bidhaa ambazo zimeoza, ndizi zote, kama unavyoona hatuna wanunuzi. Kwa hiyo sisi tunamwomba rais na wale ambao wanazungumza naye Wameelezea hivyo ili kulegeza hizi amri. Wale ambao wanaweza kutembea kwenda mjini na vyema waruhusiwe waje hapa na kununua bidhaa.
Hali ni mbaya sana kwa maduka ambayo hayauzi vyakula. Mamlaka ya Uganda imeamuru yafungwe. Polisi ya Uganda wamepelekwa kuimarisha amri hizo. Mwenyekiti wa eneo Bushoro Muwengo anasema bila ya msaada maduka mengi hayatadumu.
Kaakati bw'onoobeera oggalawo buggazi nsi.
Kama ukiweka masharti ya kufunga shughuli, unadhani nini kitatokea? Hii ina maana kuwa uchumi wa nchi utaanguka kwa sababu hakuna kazi inayofanywa. Tunamsihi Rais kusaidia kwa kusimamisha kwa muda malipo ya kodi. Uchumi unaanguka kwa sababu watu hawawezi tena kuendelea na biashara zao.
Waganda wanaoishi maeneo ya mashambani wanalazimika kutembea kwa saa nyingi kufika mjini. Lydia Nambogo alitembelea zaidi ya kilomita 5 kwenda mjini kuchukua akiba yake hela ili aweze kuhudumia familia yake, lakini alipofika alikuta benki imefungwa.
Ebintu ebyateekawo bwe bityo bye mbadde ndiiringiramu.
Nimekuwa nikiuza chakula na nilikuwa najipatia pesa kidogo ili kuhudumia familia yangu, lakini tumefungiwa na hatujui kitachofuata. Serikali haitupi chakula, basi watupe walau akiba yetu kidogo.
Mara ya kwanza Uganda kufunga shughuli ilikuwa Machi mwaka jana. Serikali ilitoa unga na maharage kwa watu masikini wanaoishi mijini, ambapo wengi wana matumaini kwa hiyo itarejewa tena hivi sasa.
Tunatumia njia rahisi, baadhi ya mipango rahisi ya kuwapatia msaada, na watu walio katika mazingira hatarishi wanajulikana.
Wakati huo huo, Waganda wanaweza kusubiri wimbi la karibuni la COVID-19 lipungue wakati wakijitahidi kujikimu kimaisha. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Rais Abdelmadjid Tebboune wa Algeria amemtaka Waziri Mkuu Abdelaziz Djerad pamoja na baraza lake la mawaziri kuendelea madarakani hadi atakapomteua waziri mkuu mpya. Djerad aliwasilisha barua ya kujiuzulu pamoja na baraza lake kwa rais hapo jana Alhamisi baada ya matokeo rasmi ya uchaguzi wa bunge kutangazwa. Televisheni ya taifa ENTV imesema hatua hiyo imechukuliwa baada ya mahakama ya katiba kutangaza matokeo rasmi ya uchaguzi wa Juni 12. Kulingana na katiba ya Algeria, Rais Tebboune anatarajiwa hivi sasa kumtaja waziri mkuu mpya kutoka chama kilichopata ushindi katika uchaguzi huo wa bunge ambacho ni kile chama tawala cha FNL kilichopigania uhuru kutoka Ufaransa na kimekuwa madarakani tangu mwaka 1962. Chama hicho kilipata viti 98 katika bunge la viti 407 katika uchaguzi uliosusiwa na vuguvugu kuu la upinzani la Hirak. Ripoti za vyombo vya habari nchini Niger zinaeleza kwamba karibu watu 10 wameuliwa kutokana na shambulio la kigaidi kaskazini mwa nchi. Maafisa katika jimbo la Tillabéri wanasema wanamgambo walitumia pikipiki kufanya mashambulio kwenye vijiji viwili vya Danga Zwani na Korambara pamoja na wakazi wa mashamba yaliyo karibu na vijiji hivyo. Maduka ya nafaka na nyumba za watu zilitiwa moto pia. Tillabéri inapatikana kwenye ncha ya mpaka kati ya Niger, Burkina Faso na Mali, sehemu inayofahamika kwa mashambulizi ya mara kwa mara. Mamia watu wameuliwa na maelfu kulazimika kukimbia makazi yao katika kanda ya Sahel kutokana na mashambulizi hayo yanayofanywa na wanamgambo wanaofuata itikadi kali za Kiislamu. Na viongozi wa mataifa 27 ya jumuiya ya Ulaya EU wanakutana kwa siku ya pili hii leo mjini Brussels baada ya kuwa na majadiliano makali juu ya uwezekano wa kuanza tena mazungumzo na Russia na utawala wa sheria nchini Hungary, ikiwa ni pamoja na sheria mpya nchini humo inayopiga marufuku kuonesha masuala ya wapenzi wa jinsia moja kwa watoto. Viongozi hao hawakukubaliana na pendekezo la Ujerumani na Ufaransa la kukutana na Rais Vladimir Putin wa Russia baada ya Poland na nchi za kanda za Baltic zinazopakana na Russia kusema jambo hilo litatoa ujumbe usio sahihi wakati uhusiano kati ya mashariki na magharibi unaendelea kuwa mbaya. Viongozi hao hii leo wanajadili mipango ya kuipatia Uturuki msaada mwingine wa dola bilioni 3.6 mnamo kipindi cha miaka 7 ijayo ili kuendelea kuwasaidia wakimbizi wa Syria nchini humo na kuimarisha udhibiti wa mipaka yake kuwazuia wahamiaji kuingia katika nchi za EU.
Tunapumzika kidogo, tuonane katika sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo.
Jekundu la VOA. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Naam, karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka hapa VOA Washington DC. Idadi ya visa vya maambukizi ya COVID-19 barani Afrika imeongezeka kwa kasi isiyo ya kawaida wakati bara hilo linapambana na wimbi la tatu ambalo ni tishio kubwa kwa miundombinu ya afya ya umma. Afisa mwandamizi wa shirika la afya ulimwenguni WHO amesema. Matshidiso Moeti, mkurugenzi wa WHO barani Afrika, alisema bara hilo linakabiliwa na ongezeko kubwa la maambukizi ya COVID-19 yanayosababishwa na kutofuata baadhi ya kanuni za kuzuia maambukizi hayo, hali ya hewa ya baridi na vilevile kuwepo kwa aina mpya ya virusi hivyo vya korona. Takwimu kutoka kituo cha Afrika cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC zinaonyesha kwamba bara hilo limerekodi visa milioni 5,288,000 vya maambukizi ya COVID-19 na vifo vipatavyo 139,226 kufikia jana Alhamisi. Nchi tano zikiwa ni pamoja na Afrika Kusini, Morocco, Tunisia, Misri na vilevile Ethiopia zinachangia asilimia 62 ya visa vyote vilivyoripotiwa katika bara hilo, huku aina tatu mpya ya virusi hivyo zikiendelea kuzidisha changamoto barani humo. Mahakama Kuu ya Tanzania imebatilisha hukumu ya hakimu mkazi wa Kisutu jijini Dar es Salaam ambayo iliwatia hatiani viongozi wanane wa chama cha upinzani cha Chadema, akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe kwa makosa mbalimbali ikiwemo kuandamana na kufanya uchochezi. Watuhumiwa hao walitakiwa kulipa faini ya jumla ya shilingi za Tanzania milioni 350. Wakili wa upande wa mashtaka Peter Kibatala ameviambia vyombo vya habari kwamba jaji huyo amefikia maamuzi hayo baada ya kujiridhisha kwamba hawakutenda yale waliotuhumiwa kuyatenda.
Jaji amesema, ameeleza pia kwamba maneno yote ambayo yalitamkwa, ambao walitiwa nayo hatiani hao warufani waliowasema, yalikuwa ni maneno ya kawaida kabisa katika mchakato wa uchaguzi na ni maneno ambayo nchi yoyote ambayo inaheshimu demokrasia ya kujieleza na hasa katika context ya demokrasia ya vyama vingi, basi lazima itambue hilo, na hata mashtaka yanapoletwa basi na yenyewe yatambue hilo. Jaji pia ameamuru kwamba faini zote ambazo washtakiwa ambao sasa ni warufani walilipa zirejeshwe kwao, na amri hizo za mahakama za kurejesha faini zinamfaidisha pia mshtakiwa Vincent Biegeza Mashinji ambaye hakukata rufaa kwa sababu ambazo sitataka kuzirejea hapa, sio muhimu kwa sasa. Lakini jaji amesema pamoja na kwamba hakukata rufaa, lakini anatumia mamlaka yake ya kisheria, anaamrisha kwamba na yeye sio tu kwamba hana hatia katika mashtaka yake yote yaliyotiwa hatiani kule mahakama ya Kisutu, lakini pia naye anafaidika na amri za kurejeshewa ile faini ambayo aliilipa.
Itakumbukwa kwamba mnamo mwaka 2018 viongozi na wafuasi wa chama hicho cha Chadema waliandamana kwa nia ya kwenda kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika jimbo la Kinondoni katika jiji la Dar es Salaam wakidai barua za utambulisho za mawakala katika uchaguzi mdogo katika jimbo hilo, ambapo jeshi la polisi liliwatawanya kwa nguvu katika tukio hilo, ambapo mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Aquilina Aquilini aliuawa kwa kupigwa risasi. Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris anatembelea mpaka wa Marekani na Mexico leo Ijumaa kwa mara ya kwanza tangu kuwashika ama kushika wadhifa huo na kuchukua jukumu la kuongoza mchakato wa utawala wa Rais Joe Biden wa kukabiliana na ongezeko kubwa la uhamiaji ambalo limekuwepo kwa miongo kadhaa.
Harris anazuru mji wa El Paso, jimbo la Texas, ambapo amewasili hivi tunavyozungumza, akiandamana na waziri wa usalama wa ndani Alejandro Mayorkas. Wabunge wa chama cha Republican wamemkosoa vikali Harris kwa kutotembelea mpaka huo akiwa makamu rais na kujionea mwenyewe kile wanachosema ni shida kubwa zinazowakabili wahamiaji. Mapema mwezi huu Harris alifanya ziara nchini Guatemala na Mexico ambako aliwasilisha azima ya uongozi wa Biden kushughulikia sababu kuu za uhamiaji. White House nayo inapendekeza msaada wa mabilioni ya dola kushughulikia changamoto za kiuchumi na usalama katika nchi za Honduras, El Salvador na Guatemala.
Hii ni VOA Mtaani. Wiki hii tunaangazia visa vya watu kutekwa nyara, watu kutoweka, wengine kuuawa na wengine kuwa hawajulikani walipo. Na wiki hii katika mtaa wa Eastleigh, watoto wa kike wametoweka, wengine wamepatikana wakiwa katika hali mbaya, na tumezungumza na wakazi wa mtaa huu na walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na utovu wa usalama.
Serikali zamani ilikuwa chifu ni lazima apita mitaani angalia watoto ambao hawakwenda shule. Leo mzazi ampatia mtu pesa na matatu, waenda watu kandiani, hata shule hendi, amempatia pesa, hawashughuliki naye. Mashughuli makubwa wanake ni watoto kwa wazazi kwanza, kisha jukumu lingine serikali. Serikali imewata holela kabisa kabisa, maanake hawashughuliki. Kuna chifu, kuna makonsela hawa, kuna hao sijui nani hao wamechaguliwa, lakini hatuoni kazi wafanyayo kabisa, hatuoni kabisa.
Mambo sahii imekuwa mbaya sana, si kama vile tumeishi zamani. Hata sahii ukiangalia, kila mzazi amebeba mtoto wake mkononi, anamshika mtoto mkono, anampeleka shule, madrasa, kila mahali mnaenda na mtoto. Kazi hata hatuendi, tumekaa kuangalia tu watoi, na mambo imekuwa hivyo sasa, hatuna nini amani kama zamani pia.
Ofisi. Population ime increase, hawajui ni nani anaingia, ni nani anatoka. Ingekuwa mzuri sana kama chief ama kuna police post hapa, ofisi ya, I mean, police station hapa, kama wangewapatia ofisi ndio wawe pia wanaweza jua what is going on, nani anaingia, nani anatoka, nao wakuwe up to date. Na mambo hizi za kidnapping, ni hao ndio watu wa kwanza kujua, ni hao watu wa kwanza kuenda kueleza.
Kweli hivi visa vimetokea, vimeathiri mtaa wetu. Kwa sasa kuna tension kidogo, utakuta ukiamka asubuhi utakuta kila mzazi amemshika mtoto wake kumpeleka shule, kama ni madrasa weekend, inakuwa sasa kuna hiyo tension, watu waaminiani. Sasa hiyo tension imeleta kwa kweli, imetuadhiri, kila mtu anauoga sababu hujui kunaendaje, lakini tunashukuru kushirikiana na officers wetu kidogo, hiyo kitu na zile visa vilitokea kidogo, tumeweza kuleta hiyo tension kidogo chini.
Serikali ingependa isaidie juu wamelala sana, watoto wanapotea, halafu kikazi tunaweza kuwa saa zingine tumekuja kikazi, unapata watoto wamenapiwa. Unaona, serikali iamue kwanza kusaidia.
Imekuwa ni VOA Mtaani. Wiki hii tumekuwa tukiangazia masuala ya visa vya utovu wa usalama, watu wanatekwa nyara, wengine hawajulikani walipo, na imekuwa ni maoni ya Wakenya kuhusiana na mada hiyo. Jina langu ni Hubbah Abdi, VOA Nairobi.
Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na moja kwa moja tunaanzia katika mbio za magari zinazoendelea nchini Kenya. Dereva wa Hyundai Thierry Neuville amekuwa wa kwanza kuongoza mbio za magari za Safari Rally Kenya jijini Nairobi kwa sekunde 5.1, na mashindano hayo yameendelea leo huku Elfyn Evans na Dani Sordo wakijikuta wakijitoa baada ya kupata matatizo. Neuville aliweka kiwango bora na kujikuta akiwa mbele ya mshindi wa pili Kalle Rovanpera wa Toyota, huku Ott Tanak akiwa nyuma kwa sekunde 26.2 katika nafasi ya tatu. Bingwa mtetezi Evans alipatwa na tatizo la kugonga mwamba na kujikuta akijitoa, huku Sordo akiangukia kwenye korongo na kufanya kuwa ndio mwisho wa mbio hizo.
Dereva wa Kenya Tajvir Rai alipata ajali na kutolewa katika WRC Safari Rally Kenya. Kutokana na hilo, dereva huyo alipelekwa kwa ndege jijini Nairobi kwa ajili ya uangalizi wa afya yake. Ten kwa sasa anaongoza Kenya National Rally Championship akiwa mbele ya dereva mwenzake wa timu moja Baldev Chager na mdogo wake Onkar Rai. Hatua ya mtoano ya Euro 2020 inaanza kesho Jumamosi kwa Wales kukipiga na Denmark, huku Italia ikicheza na Austria ili kupata tiketi ya kwenda robo fainali. Wales licha ya kuwa na wakati mgumu katika mashindano ya 2016 dhidi ya Ireland ya Kaskazini, lakini baadaye walijitutumua na kuihenyesha Ubelgiji katika hatua ya robo fainali. Kwa upande wa Denmark yenyewe, uzoefu wa hatua hiyo inakumbusha michuano ya mwaka 1992 ambapo walichachafya magwiji wa soka Ulaya. Italia yenyewe itaanza hatua hiyo ikipewa chapuo kufanya vizuri dhidi ya Austria katika uwanja wa Wembley. Italia ama Azzurri haijafungwa katika michezo yake 13 iliyopita ya hatua hii toka mwaka 1962, hii ikijumuisha pia kombe la dunia. Kwa upande wa Austria bado inaonekana kibonde ikitokana na rekodi yake ya kuelekea katika mashindano haya bila ya kuwa na rekodi ya ushindi katika michuano ya Euro, lakini sasa imeshashinda dhidi ya timu ya Macedonia Kaskazini na Ukraine. Edinson Cavani aliifungia Uruguay goli lake la 52 hapo jana katika ushindi dhidi ya Bolivia, ambapo imekuwa timu ya kwanza kuondolewa katika michuano ya Copa America inayoendelea nchini Brazil. Kipa wa Bolivia Carlos Lampe alijifunga mwenyewe na kuwa goli la kwanza kwa Uruguay kabla ya Edinson Cavani kufanya ya kwake. Paraguay imepanda mpaka nafasi ya pili katika kundi A ikiwa nyuma ya Argentina baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Chile ambayo imeshuka mpaka nafasi ya tatu, huku Uruguay ikiwa katika nafasi ya nne. Kwa matokeo hayo yameifanya Bolivia kushindwa kufikia timu yoyote iliyo juu yake kwa pointi, ambapo timu hizo zimefuzu hatua ya robo fainali. Na tumalizie michezo ya tenis. Bingwa mtetezi Simona Halep amejitoa katika mashindano ya Wimbledon baada ya kupata majeraha. Mchezaji huyo kutoka Romania ambaye alikuwa na mchezo mzuri na kumfunga Serena Williams katika fainali ya Wimbledon miaka miwili iliyopita ameumia katika mguu wake wa kushoto wakati wa mechi mjini Rome mwezi Mei, na hali hiyo pia ilimfanya kushindwa kushiriki French Open. Halep alionekana kuwa mwenye afya ya kushiriki mashindano ya Wimbledon na alisafiri kwenda London mapema wiki hii, lakini kwa wasiwasi wa kutofanya vyema na maumivu hayo ya majeraha ameamua kujitoa kushiriki Wimbledon kwa mwaka huu wa 2021. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Shukran mwanamichezo wetu wa Duniani Leo Idi Ligongo kwa hayo uliotuletea hivi leo kutoka viwanjani. Kukukumbusha tu ni kwamba takriban watu 159 hawajulikani waliko hapa Marekani baada ya jengo kuporomoka katika mji wa Miami Dade katika jimbo la Florida. Tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo. Jina langu ni BMJ Muriithi, tuonane Jumatatu inshallah.